Mtazamaji, natumaini kwamba hali yako ni njema kabisa. Unayemwona mbele yako ni mtumishi wa Mungu, makamu askofu wa kanisa la EAGT Jimbo la Ilala, ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la EAGT Mnazi Mmoja, Mchungaji Dr. Nsajigwa Mwaisaka. Leo tuko ofisini kwake kwa mazungumzo maalum Bela TV, WEMU Online TV, Masanja TV na Ushindi TV. Beni, karibu.
Okay, tumekufuata hapa mzee wangu. Tunatamani tujue kibibilia imekaaje hivi vitu ambavyo vinaendelea huko nchini Israeli, vita dhidi ya nchi ya Israeli, nchi za karibu kama tunavyoona pale nchi ya Irani, Palestina. Hii inaashiria nini labda?
Ya, majina yangu kama mlivyotangaziwa ni hivyo. Ya kibiblia kwa ajili ya vita tunavyoviona hivi, unatimia unabii tu ulioko ndani ya Biblia. Mfano kwenye Amosi 6 hivi mstari mahali fulani pale, sikuangalia vizuri, lakini inaeleza kabisa vita vya Gaza na Israeli, imeelezwa kabisa, na huu ndio wakati ambayo inatimia hiyo unabii. Na hivi vita ni vita ambavyo kwa ufupi tu ni kutimiza unabii wa Biblia, wala sio ile vita ya tatu kama wanavyosema wengine, bado kidogo.
Okay.
Kwa hiyo hii sio kwamba ndio mwisho wa dunia, kwamba tunasikia unyakuo mwisho wa dunia, sio hii. Baba Askofu makamu.
Ya unyakuo ni mbele, lakini hivi vita ukiangalia katika Mathayo 24, ukisoma pale kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8 pale utaona kabisa wakati wanafunzi wanamuuliza Yesu kwamba je, mwisho itakuwa namna gani? Kwa sababu mtasikia tetesi za vita, lakini hizi ni vita vya mataifa tu, taifa na taifa ndio anaongelea hiyo, watakuwa katika vita. Na hiyo sio ile ya tatu. Ya tatu ni mataifa yote kwa ajili ya Israeli. Lakini hii ni mataifa ni mataifa. Israeli na Irani ni mataifa mawili tu. Hata ile sijui Gaza, sijui Hezbollah, hiyo ni kama kwa Kiingereza wanaita proxy wars, yani vita vya kiwakala. Ni kama hata hii Gaza ni vita vya Iran inapigana, lakini amemtumia tu kama Gaza kwa sababu Iran ndio anampa fedha na silaha kila kitu Gaza.
Okay.
Kwa sababu wanasema wanatetea mambo fulani.
Okay.
Kwa hiyo hii ni sio ile vita tatu.
Kwa hiyo Yesu atarudi baada ya vita ya tatu ya dunia au kabla ya vita ya tatu ya dunia?
Ya sasa kuna wengi wana mitazamo. Kuna wale wanaoenda kusoma Biblia vizuri wakitumia vile tunaita covenants, yaani maagano. Unaweza ukafundisha Biblia vizuri kwa kutumia maagano. Lakini pia unaweza ukafundisha vizuri Biblia kwa kutumia kitu tunaita dispensation, yaani utawala wa Mungu kwa kufuata muda kadri unavyokuja.
Okay.
Sasa hivi kwenye wale wa dispensation tuko katika ile dispensation ya 6, yani utawala wa neema. Tumetoka watano wa Torati na sheria na nyuma huko tulianza, lakini sasa hivi baada ya hapa kuna kuvuka kwenda kwenye utawala wa 7 ambayo unaitwa utawala wa Kristo miaka 1000 hapa duniani.
Okay.
Sasa ile vita vya mwisho ile ndio inaisha pale. Sasa kuna wengine tunawaita post millennium. Yaani wengine wanasema miaka 1000 yani unyakuo utakuja baada ya 1000. Lakini wengine tulio wengi, mimi nikiwepo, ni ile unyakuo unakuja kabla ya miaka 1000. Lakini wengine wanasema imejichanganya humo humo, wanaita a millennium.
Okay.
Sasa sisi tulio pre-millennium tunaamini kuja kwa Yesu itakuwa kabla ya miaka ile, aje kwanza ile miaka 1000 ya utawala wake hapa duniani. Alafu pia hiyo itatanguliwa na unyakuo. Unyakuo utakuja kwanza miaka 7, baada kutakuwa na miaka 7 kanisa litaondolewa hapa duniani. Likishaondolewa Kutakuwa na miaka 7 ambayo tunaita dhiki kuu, ndipo itaanza dhiki kuu. Nayo imegawanyika katika sehemu mbili. Dhiki kuu sehemu miaka 3.5 ya kwanza itakuwa kama ni miaka ya amani, kwa sababu kutakuwa na yule mpinga Kristo ambaye atakuwa kama anaweza kufanya vizuri uchumi wa dunia. Lakini baadaye miaka 3.5 mingine kuna mambo yatatokea pale ya kuchafua hekalu la Yerusalemu, ambayo sasa hivi ukiangalia na ile Temple Institute ukifuata wanavyohangaika, wanakwenda kujenga ile hekalu la tatu kama alivyoona Nabii Ezekiel.
Okay.
Sasa hilo watalichafua, huyo mpinga Kristo atalichafua katikati pale, na pale ndio Wayahudi watagundua kwamba huyu hakuwa Masihi.
Okay.
Ya, ndipo watamkataa kwa mkataba walioweka, ndio watavunja mkataba, ndio hasa mateso yale kamili yatakuwa yameanza. Kwa hiyo hiyo ndio naamini mimi ndio dhiki kuu, hiyo ndio itatengeneza vita vya tatu, na ambayo sasa ili vije vikomeshwe, nia kubwa Waisraeli lazima watambue kwamba yule Masihi aliyekuja kwa leo kama miaka 2000 iliyopita ndio huyo, watatambua. Kwa watalia sana, kwa Mungu ndipo atashuka kuja kumaliza vita ili awakomboe.
Okay.
Sasa akiwakomboa pale ndio anakuja kukomesha ile vita. Ile sehemu nyingine utakuta ni vita vya Hermagedon.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hivi mimi ndio naamini ndio vita vya tatu. Kwa hiyo hata kanisa kwa mimi maanake sitaviona kwa sababu nitakuwa nimenyakuliwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna tajiri mmoja yuko nchini Marekani, tajiri mkubwa kabisa, anaitwa Elon Musk.
Sawa. Sawa sawa.
Ana plani ya kwenda kujenga katika sayari ya Mars.
Yeah.
Lengo lake kubwa kwamba Yesu akirudi duniani hapa akute wako kwenye sayari nyingine. Sasa mimi swali langu linakuja hapa kwamba wale watu ambao watakuwa hawapo duniani, kwa mfano mtu yuko kwenye hiyo sayari, siku ya unyakuo atanyakuliwa au itakuwaje?
Yeah.
Au Yesu atakuja duniani tu, sio kwenye sayari zingine?
Yeah, sasa hiyo bana, dunia ni vitu vya, unajua vingine ni vitu vigumu hata kuelewa. Tunaelewa kweli teknolojia imeenda mbele sana na tumeelewa, lakini mpango wa Mungu unaeleweka. Biblia ndio tunayoifuata, mambo yake yako wazi. Yaani ni watu aina mbili, hamna kukimbia. Kama hujamwamini Yesu wewe utabaki, kama utakuwepo siku ya unabaki wakati anakuja, lakini wale waliomwamini Yesu watanyakuliwa. Basi haijasema kwamba wengine watatoroka watakuwa sijui sayari gani. Hiyo kitu ni mzuri kusikiliza na kuelewa, kwa sababu pia ni mimi ni mhandisi mzuri tu, nimefanya kazi, ni mhandisi kitaaluma ya secular.
Okay.
Kwa hiyo naelewa mambo mengi na teknolojia naielewa kwa upana wake.
Okay.
Sawa, lakini hawatakwepa hiyo kitu.
Okay. Swali langu jingine natamani nijue, hivi mpinga Kristo ni nani?
Ya mpinga Kristo ukisoma vizuri sasa hivi ni yule ambaye atajitokeza, ambaye ataaminika kwamba ndiye anaweza kufanya uchumi uwe mzuri, na wengine unajua ameshazaliwa, na wengine anaandaa vizuri kufanya, na mambo yote haya tunayoyaona tunaona ni maandalizi ya mpinga Kristo. Teknolojia jinsi ilivyo mbali sana. Ya, tunajua hao. Hiyo ndio ile system yote hiyo na hali yote hiyo ndio inatengeneza yule mpinga Kristo. Lakini kwa sasa ni vigumu kwamba ni fulani fulani na fulani.
Kwa bado hajatokea.
Si kinamna anaweza, wengine wanasema yupo amezaliwa lakini bado hajajifunua. Maana hawezi kujifunua kabla kanisa halijanyakuliwa. Mpaka hapo kanisa likinyakuliwa ndipo atajifunua, ndio ataeleweka vizuri. Lakini wakati huu ni sasa hatutamjua, japo kuwa kimaandishi tunaweza atafanya mambo fulani fulani ya namna hii. Sasa ndio maana wakati mwingine wanaona huenda wakina Elon Musk huenda ndio hao, lakini bado sio.
Okay, alafu kuna wimbi kubwa sana la watu maarufu au mastaa, wachezaji mpira, waimbaji, wale wa secular, wale wa kidunia.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi wanaokoka sana, yani wameamua kurudi kwa Mungu.
Yeah.
Hii inaashiria nini labda kibibilia iko vipi?
Ya, ndio hivyo kwamba tunapo watu uamsho siku za mwisho tunaelewa kwamba uamsho utakuwepo wenye nguvu sana, na ndio umeanza tayari, lakini ile full fledged tunaweza kusema unakuja, unaelekea. Ndio maana unaona mambo mengi, matatizo mengi haya ni kuamsha ile uamsho. Kilio kinakuja, watu wataona kwamba wanahitaji uamsho, na watu wengi hawa wanaona ukweli sasa hivi wazi wazi kwa mambo yanayotokea na wanayokumbana nayo kwamba wanahitaji kumwamini Yesu, kwa sababu vitu vingine wamejaribu wameshindwa, wanaona Yesu ni mwafaka.
Okay.
Pia kuna vita ya Ukraine na Urusi na Trump anajaribu kama kwenda kuweka usuluhishi.
Urusi na Ulaya Magharibi, yani NATO, na ni kitu hiki kimoja, wanaelewana na huwa wanakutana, tunajua maeneo fulani fulani wanakutana huko Indonesia, Bali, wapi wanakutana. Kwa hiyo hii tunajua hii vita ni kama kutufunga tu sisi kini macho, lakini wale wanaelewana, na wengi tunavyofahamu tunaamini ile Ukraine ni mahali pazuri kwa kuja kufanya maandalizi ya kushambulia Israeli wakitokea eneo kama Ukraine. Kwa hiyo ni kama mazoezi tu ya kile kinachofanya, lakini sasa hivi unaona kama wanagombana magharibi na Urusi, lakini ukiangalia unakuta mara Mrusi anawatisha, anasema msitumie silaha za magharibi kunipiga mimi, na wamesema tutakupa silaha lakini usipige Urusi. Sasa hivi mwaka jana, nafikiri Julai mwaka jana, ndio waruhusu kwamba silaha za NATO zinaweza kutumika, lakini sio zile nzito, lakini zisipige ndani, zipige karibu karibu. Sasa hii maana yake nini?
Okay. Okay. Naomba tuame kidogo kwenye swali. Nina swali jingine. Umesema kwamba sasa hivi tupo kwenye wakati wa neema na kuna baadhi ya nchi tunaona zinakuwa na mambo mengi ya ajabu ajabu. Kwa mfano nchi kama ya Brazil ilikuwa na kuna sherehe za kumtukuza kama shetani hivi zilifanyika na mafuriko yalitokea makubwa sana. Lakini pia juzi kati hapa hivi karibuni, siku ya juzi kama sio jana, nchini Marekani, sijui jimbo la Texas kama sikosei,
Texas, na hii California, sawa.
California, yametokea mafuriko makubwa sana, na chanzo inasemekana kwamba mwenye jimbo sijui mkuu wa jimbo sijui nani yule kiongozi wa jimbo alisema kwamba yeye akiamua hata Mungu kama hana pasipoti hawezi kuingia kwenye hilo jimbo.
Sawa. Yeah. Yeah.
Hiyo kauli watu wanasema ndio imesababisha mafuriko.
Yeah.
Sasa zamani ndo tunajua kwamba Mungu ukimkosea majibu yanakuwa hapo hapo, yani anaonyesha action. Sasa kwa sasa hivi tupo wakati wa neema.
Yeah.
Ina maana kule hamna walokole ambao wanaweza wakaomba Mungu majanga asitokee au kumwombea toba yule kiongozi.
Yeah, wapo. Sababu kama ile California ambayo walifanya namna kumkufuru Mungu kwamba Mungu haitajiwi katika jiji la Los Angeles, na moto ulitokea mkubwa sana.
Okay. Mm,
Sawa. Lakini nyumba nyingi ziliungua kwa sababu Mungu hakupata kura yote, na wakamwambia Mungu hahitajiki katika ule mji. Na yaliyotokea baadaye tu moto kasuka ambaye hawafahamu hata umetokaje.
okay.
Lakini nyumba ya mchungaji mmoja tena wa kanisa la Assemblies of God la Marekani, bana huyo, wakati nyumba yake ilizungukwa na moto lakini haikuharibika. Hapo unaweza ukafikiri nini? Ile ni hasira ya Mungu.
Okay.
Ya, Mungu si mwepesi wa hasira, lakini huwa anafanya hizo hasira kweli. Agano la Kale linaonyesha Mungu mara nyingi ilikuwa papo kwa papo, lakini katika Agano Jipya, kwa sababu neema imeanzia siku ile ya Pentecost.
Okay.
Pentecost ambayo ni Agano Jipya. Sasa maana yake pia ni kipindi cha Injili. Sasa kipindi cha Injili ihubiriwe mahali pote, ndio kusudi kubwa tuhubiri. Lakini wale waliokataa bado Mungu hajaja sasa hivi, kwa sababu anasubiri pengine wakubali. Lakini wale ambao wanakataa au wanaokuwa, Mungu anaamua mwenyewe, kwa sababu yeye ni sovereign, anaamua saa yoyote. Mungu, maamuzi ya Mungu huwezi kuingilia. Kwa hiyo wakati mwingine anatoa kitu papo hapo kwa uamuzi na anaangamiza hapo hapo, Lakini anawasubiri sana. Wanadamu wako vibaya sana. Nchi nyingi ni hovyo, ni hatari sana. Sehemu nyingi tu, wala sio mbali. Hata ukizunguka ukiangalia huku na huku unakuta hata sio mbali kutoka hapa. Bahari ni hiyo hiyo mbaya sana. Mara ufisadi, mara ulawiti, mara maovu, lakini Mungu anaangalia tu.
Kwa hiyo hizi ambazo zinafanyiwa action ni kwamba zimezidi sana.
Wakati mwingine kwa sababu anaona kama Mungu hayupo, wakati mwingine sinabidi aitike hapo hapo kwamba nipo. Lakini kwa ujumla ametoa kwenye Injili namna wokovu, kwa hiyo ni neema, anataka watu waokolewe kwa neema. Lakini wakati mwingine kufuru zingine anafanya hapo hapo. Hiyo ni uamuzi wako. Tunaona hivi. Tunaona hata sehemu nyingi sana. Kuna mtu mmoja alisema, mimi kwa uchaguzi simhitaji Mungu, nahitaji kura tu pengine 5,000, nikipata hizo hata Mungu hawezi kunipindua. Basi Mungu usiku huo akafa, kesho hakuweza kuapishwa kama rais. Kwa sababu watu wana kiburi, Mungu anaweza kuingilia. Lakini bado ana neema kwa sababu anahubiri. Ni kipindi cha neema kweli, lakini ile Mungu anaweza kuonyesha pia, katangaza kwamba nipo.